Swali lako la kwanza naomba nilijibu hivi. Ni kweli kwamba kama maaskofu wa Katoliki Tanzania tumetoa matamko sio mara moja. Tangu nchi hii ipate uhuru tumetoa matamko mara nyingi, na hilo sio jambo ambalo tunalifanya kwa kukurupuka. Ni jambo ambalo tunalitambua kama jukumu la kinabii la baraza letu. Endapo baraza letu litakaa kimya wakati tunapitia vipindi vigumu, nchi yetu itaenda pabaya. Na tunashukuru kwamba tunapotoa tamko, raia wa nchi hii hata wasio wa Katoliki wanashukuru na kuthamini. Sasa kwamba yanafanyiwa kazi au la, ni shauri ya wale wanaohusika. Ni jukumu lao kuwa wasikivu, kujipanga na kufanya mambo inavyopasa. Wasipofanya hivyo, raia wanayo haki na fursa ya kuwawajibisha. Nadhani tatizo linaweza likawa na sababu kadhaa. Kwanza ni kuporomoka kwa maadili ya kijamii. Jamii yoyote ikiyumba kimaadili inaweza ikafanya kila ovu na kujisikia kwamba ni sawa, ikiwepo pia tabia ya kuua, tabia ya kunyanyasa, tabia ya kuonea, tabia ya kudhulumu. Hayo yote yanaweza yakafanywa maadili yakiporomoka. Kwa hiyo tunadhani kwamba ni muhimu kwa Watanzania tufanye rejea kwenye kujilea katika misingi ya maadili, maadili ya kiraia, maadili ya kiutu, lakini pia maadili yanayogusa imani zetu. Navialika vyombo vya dola vijitathmini, vijipange, kusudi zikumbuke majukumu yake ya msingi na kuyafanyia kazi kwa namna ambayo inakidhi.
Tunaridhika na utendaji wa vyombo vya dola kwa ujumla?
Nadhani jibu nililotoa linakutosha.
Kwamba havifanyi kazi.
Nimesema wajitathmini. Wakishajitathmini wajirekebishe katika yale maeneo wanayotambua kwamba wameyumba.